Mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Ya kwamba anatuhakikishia ya kwamba anaenda, lakini kile anatuambia ukweli ni kwamba ni lazima aende, lakini atarudi ili mahali ako na sisi tuwe hapo. Sipige Yesu makofi hapo jamani. Unajua shida yetu ni kwamba tunapenda kusoma Biblia mara moja peke yake. But ukitaka kufahamu na kuelewa Biblia vizuri, isome mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baada ya kusoma, anza sasa kunakili yale mambo ambayo umeanza kuanza kufahamu. Na hapo ndipo tuliambiana ya kwamba hapo ndipo sasa kutakuwa na maswali unaanza kujiuliza. Unaanza kujiuliza, katika ile somo nimeweza kulisoma, umejifunza nini? Katika lile somo nimesoma, nimepata theme gani ama kichwa gani katika somo ambalo nimeweza kulisoma? Jambo lingine nasema, you ask the right kind of questions. Number 4, write down what you have observed or you have read. Kwa hivyo ni vizuri usome, na ukishamaliza kusoma anza kuandika mambo ambayo umeweza kufahamu na kuelewa katika lile somo ambalo umeweza kusoma. Number 5, you make now, you start applying. It is now application ya kile ambacho umeweza kukisoma. Nimesoma kuhusu Mungu. Tulifanya mfano mzuri na John 3:16. Leo nataka tufanye mfano tofauti na hiyo ili tuweze kuelewa zaidi. Tukasema ya kwamba sasa katika application hapo sasa ndio unaanza kujiuliza maswali. Na maswali ambayo unajiuliza tulikubaliana ya kwamba ni maswali 9 unastahili kujiuliza. Na wale ambao tulikuwa pamoja na wao niliwaambia ili tuweze kukumbuka maswali hayo unaandika jina space pets. Space pets tulikubaliana ya kwamba ni wakati unataka sasa kufahamu na kujua zaidi ya kile ambacho umesoma. Kwa hivyo tutaingia zaidi ya hapo ili tuweze kuelewa. Sababu space pet tulikubaliana ya kwamba S ya kwanza ni sin to confess. Kuna B promise to claim. A ni attitude to change. C command to obey. E example to follow. P prayer to pray. E error to avoid. T truth to believe. Na S ya mwisho something to praise God for. So katika hayo maswali unajiuliza inakusaidia ili uweze kujua zaidi kile unasoma, unaelewa zaidi na unaanza kuifanya, kuiweka into application. Leo nataka sasa tuingie, kwa sababu tulisema kwamba there are many methods of Bible study. Tukakubaliana kwamba kuna devotional Bible study, kuna summary Bible study, kuna word Bible study, kuna ingine inaitwa biographical Bible study. Hizo zote ni nyingi sana, ni 10 na, lakini kwa leo sitaki tuingie sana kwa hayo. Nataka tuangalie tu moja ili tuweze kuiapply na itusaidie kuweza kujua wakati unaposaka taka kufanya Bible study utafanya namna gani. So leo tunataka tuangalie kitu inaitwa devotional Bible study. Devotional Bible study. Devotional Bible study ni wakati unaposoma neno alafu unakuwa na wakati wako wa kumeditate katika lile somo ambalo umeweza kulisoma. Na hii ndio Bible study inafaa kwa watu wengi, kwa sababu unaweza kuingia kwa undani na kuelewa zaidi kile ambacho kimeandikwa mahali pale. So tunaposema ya kwamba tunataka kufanya Bible study, ombi langu ni kwamba ukiweza kufanya kwa hii, kwa sababu ziko nyingi, lakini hii ni moja yapo ya zile Bible study ambazo ni rahisi na tena ni nzuri sana kuweza kuelewa Biblia vizuri. Wakati unataka kufanya devotional Bible study, umejiandaa, uko na the right materials. Tulikubaliana kwamba ukuwe na Biblia, ukuwe na kitabu, ukuwe na kalamu, mahali pa kuandika. Alafu hakale the right tools, kuwa na zile tools ambazo zinahitajika mahali pale. Na tukasema ya kwamba unaweza kuwa na Biblia translation kadhaa. Na nikasema kwamba kwa siku hizi Tumerahisishiwa kwa sababu tuko na simu na unaweza kuwa na translation zote katika hiyo simu yako. Kwa hivyo unaweza kuwa na Topical Bible, unaweza kuwa na Good News Bible, unaweza kuwa na King James Version ili uweze kuelewa. Sababu ukiingia kwa King James Version kuna mahali utasoma uweze kuelewa ama iwe na maana fiche. Ukienda kwa Good News inakutafsiria zaidi. Ndio sababu tunataka kuwa na translation kadha wa kadha. Kuna maneno mengine pia yanakuwa ni magumu katika Biblia, haswa yale maneno yaliandikwa kwa ki-Greek. Na wakati mwingine hayo maneno hautaweza kuipata katika zile translation. Wakati mwingine inabidi uweze kuchimba hayo maneno. For example, wakati Yesu alipoponya msichana mdogo, alimuita, alisema Talitha kum. Talitha kum ilimaanisha kwamba kasichana inuka ama amka. Inamaanisha kwamba ni vizuri kuelewa alimaanisha nini. Ukiangalia katika kitabu cha Daniel utapata ya kwamba wakati Belshazzar mfalme alipokuwa anafanya sherehe zake, that is in Daniel 5, alipokuwa anafanya sherehe zake, aliweza kuagiza mali yote ambayo ilikuwa imekuwa dedicated, na wakaanza kuzitumia kwa njia ambayo haikuwa inafaa. Alipoleta hizo bidhaa, vikombe za madhabahu na vitu zingine, walianza kuzitumia kwa kunywa vileo. Hilo jambo halikumpendeza Mungu, na Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo wakaona maandishi yaliyoandikwa katika ukuta, na haya maandishi tunastahili pia kuelewa kwa sababu iliandikwa mene mene tekel peres. Katika tafsiri yake inasema ya kwamba maneno yale yaliandikwa pale yalisema ya kwamba ufalme wako umepimwa na umekwisha, ushapeanwa kwa Wamedi. Ni lazima tuweze kuelewa ili tukija kusoma ama tukiendelea katika somo letu tuweze kujua tunasoma nini, ilikuwa inamaanisha namna gani. Nataka tufanye kidogo. Ukitaka kufanya Bible study ya devotional, tumekubaliana kwamba first you have to pray, alafu kuwa na notebook. Na najua sasa wale tuko nao hapa wengi wako na notebook kwa sababu kuna mambo tunaandika. Alafu after kusoma, for example, tunataka kusoma kitabu cha John 14. Kila mtu afungue John 14. John 14. Tutaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Hii ni andiko lilinenwa na Yesu mwenyewe wakati alipokuwa na mitume wake, na kuna mambo kadhaa hapa tunataka kuiangalia. Kwa sababu Yesu akizungumza maneno haya, ukifanya Bible study, jambo la kwanza anza kujiuliza aliongea wakati gani, kwa nini akaongea maneno haya? Sababu hapa tunasoma tu kuanzia mstari wa kwanza, inasema hivi: let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mstari wa mwisho, kama mungelijua mimi, mungelijua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemwona. Hilo tu. Sasa unaanza kuifanya kitu inaitwa meditation. Ukisoma mara ya kwanza ni kupitia tu, umepitia, hakuna kitu hata umeelewa. Hata sasa nikikuuliza swali kama utaangalia hapa hakuna kitu utaelewa. Kisha unaingia unasoma mara ya pili, inaanza kusik ndani yako. Na sasa hapo ndipo unaanza kujiuliza maswali ya kwamba tunaambiwa kwamba tusifadhaike moyoni. Anasema tumwamini Mungu. Alafu kisha anasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Sasa kwa nini haya maandiko yakaandikwa? Yaliandikwa kwa madhumuni gani?
Kwani ilikuwa namna gani ili haya maandiko yaandikwe? Inakusaidia ili uweze kuelewa hapa vizuri. Wewe mwenyewe kwa wakati wako unarudi nyuma kidogo kwa chapter ambayo iko hapo nyuma. Na chapter yenye iko nyuma inaongea kuhusu ni wakati Yesu alikuwa anajiandaa ili aweze kusulubishwa. Na utapata ya kwamba kuna maneno anazungumza mahali pale. Anawaambia ya kwamba kile ninachofanya sasa nanyi mtakuwa mnafanya hivyo, kwa sababu mtu akitaka kuwa mkubwa lazima anyenyekee. Maneno hayo anawaambia akiwatayarisha, kisha anawaambia na siku zangu zimekaribia sana, niko karibu kuondoka, lakini jitieni moyo. Mungu anasifiwe. Alafu kisha anaendelea na kusema hivi ya kwamba na katikati yetu ya watu hapa hapa kuna mmoja atakayenisaliti. Wanaanza kushindwa ni nani? In fact hata ukiangalia katika ile discussion yao wanaanza hata kushuku Petero. Kwa nini wanashuku Petero? Sababu wakati alitaka kuwatawala ama kuwaosha miguu, Petero alikataa. Simon Peter alisema hapana, hautaniosha mimi. Kwa nini wewe unioshe? Ikafika mahali akamwambia, na kama utaniosha itabidi unioshe mwili wote. Do you see sasa? Sasa wale watu walikuwa pale hata wakati Yesu anasema ya kwamba itakuwa namna gani, lakini Petero alikuwa ni mtu wa kuongea. Akaenda kwa Yohana aliyekuwa karibu na Yesu, akamuuliza anamaanisha nini? Na Yesu akawaambia, yule ambaye nitakaye mulisha, jueni ya kwamba yeye ndiye atakayenisaliti. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba walikuwa wamejiandaa na wako sasa kwa meza ili waweze kujitayarisha kwa sababu ya ile maakuli ya mwisho ya kujitayarisha. Sasa ukiangalia unaona ya kwamba mitume wanabaki na maswali, wanabaki wakijiuliza kunaendaje? Ati ya kwamba kwa muda mfupi sitakuwa pamoja nanyi. Wanaanza kujiuliza kwani itakuwa namna gani? Na ndio sababu unaona ya kwamba chapter 14 sasa anawajibu, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Bwana asifiwe. Si sasa umeanza kuelewa? Usifadhaike moyoni mwako kwa sababu namwamini Mungu. Na anaendelea kuwaambia, kumbuka 14 anawaambia mimi nimekuwa pamoja nanyi na aliyenituma ni Baba. Sasa naye sasa 14 anaanza kwa swali ya kuambia msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Na pia atakayeniamini amemwamini Mungu. Anaanza kuulizana. Sasa unaona sasa wanabaki katika hali sasa ya kujijazia, kuna kitu inaendelea, kuna kitu inataka kufanyika. Lakini kwa hiyo chapter inajibu maswali yote. Bwana apewe sifa. Sio tunapokuja kufanya apply ama kufanya application ya kuapply kile ambacho tumesoma, inakuwa ni rahisi sana. Sababu sasa tunatumia ile neno yetu, yale maswali 9 ambayo tunataka kujiuliza, na wale ambao wameandika, najua umeandika hiyo jina space space space, unaandika ikiteremka chini. Wale ambao hatukuwa pamoja na wao, utaanzia space S P A, haya space space ikiteremka, sababu tunaelezea hapo. Hii space space ni maswali 9 ya muhimu kujiuliza. Tuko na text sasa na tunataka kuifahamu. Tulikubaliana kwamba ni devotion. Devotion ni lazima uanze kumeditate. Na katika ile meditation kuna maswali unajiuliza, na itakuwa namna gani? Sasa swali la kwanza, is there any sin to confess? Kila mtu sasa aingie kwa kitabu yake mahali tumesoma from verse 1 to verse 7. Kuna swali, kuna dhambi ya kukiri mahali pale ama ya kutubu mahali pale. Si tusome tena ndio tuweze kuelewa, si ndio? Haya, na kila mtu ajisomee, kila mtu ajisomee kwa kitabu yake. Swali yetu ya kwanza, is there any sin to confess? Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house there are many mansions. If there were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. And whither I go, you know, and the way you know. Thomas said unto him, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know the way? 6.
Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man come unto me, unto the Father, but by me. Mstari wa mwisho, if you had known me, you should have known my Father. Also, from henceforth you know him and have seen him. Some kwa Kiswahili. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini nami. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, kama isingekuwa ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia, mstari wa 3, mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena nitawakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Una apply sasa, ni wewe mwenyewe na unafanya Bible study, si ndio? Kuna dhambi ya kutubu mahali pale kulingana na vile mmesoma. Is there any sin to confess? Hebu soma mstari wa 5 inasemaje? Amewaambia pale juu vizuri sana. Na amewaambia ya kwamba anayemjua Baba atajua njia, sababu yeye ndiye njia.
Njia.
Lakini the same Tomaso mwenye amekuwa na Yesu ameanza hata kudoubt. Si unaona ana doubt hapa? Sasa na tunasema ya kwamba wakati unataka kufanya application ama kuiapply ni unachukua sasa, usiweke Tomaso, weka ni wewe. Tunaelewana? Sasa ni wewe unasoma hii kitabu, ni wewe unaambiwa sasa. Na sasa umeanza kuuliza maswali, twajuaje njia? Na neno umelisoma na linasema ya kwamba Yesu ndiye njia.
Njia.
Na mwenye unauliza yeye ndiye nani?
Njia.
Si kuna dhambi ya kutubu hapo, sababu ya kudoubt. Wewe mwenyewe umeanza kudoubt. Ambia jirani yako, unaelewa hii maneno kweli? Si unaona? Ni rahisi sana. Haya, swali la pili unajiuliza, is there any promise to claim? Kuna ahadi ya kudai mahali hapa? Kulingana na vile tumesoma, kuna ahadi ya kudai mahali hapa? Na naweza jaribu katika hiyo kitabu tumesoma. Hebu tusome mstari wa 4, inasemaje? Mstari wa 4 peke yake.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua.
Njia.
Kwa hivyo anawaambia ya kwamba kuna mahali mmeandaliwa. So there is a promise to claim. Ya kwamba there is a place. There is already a place prepared for us. Kwa hivyo sisi tunaanza kukiri ya kwamba tuna mahali pa kuishi. Tuna mahali pazuri pameandaliwa. It is a promise to claim. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu. Is there any attitude to change? Wapi?
Remove the doubts.
Bas, hii hali ya kudoubt ni lazima tubadilishe. Kwa sababu kitu ya kwanza inaonekana ya kwamba alikuwa na attitude fulani na huyu Yesu. Ingawa anatuambia kuna njia, lakini anaanza kushuku. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tusome pia mstari wa 7 inasema namna gani?
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena, mmemwona.
Wamekuwa na Yesu kwa hiyo miaka yote. In fact hata 13 tulisema ya kwamba aliweza kuwaelezea, akamwambia mimi aliyenituma ni Baba na mimi nataka kurudi kwa Baba. Kwa hivyo aliyeniambia nishawaambia. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hapa walistahili kuelewa tukiwa na Yesu mambo yote iko sawa. Si ni ukweli? So wakati tunaposema ya kwamba attitude to change, walistahili kuwa tayari wamebadilika. Si wamemjua? Hawakustahili kumdoubt because doubting is an attitude, si ndio? Unastahili kubadilishe. Wakati unapokuja kanisani, kuna attitude unastahili kubadilisha ukija kanisani. Ya kudoubt ya kwamba Mungu hayupo, ya kudoubt ya kwamba hali zako ni ngumu sana, Mungu hawezi. Bwana apewe sifa. Tunaanza kubadilika hivyo. Na ndio sababu Bible study inatusaidia. Ili tukisoma tunaanza kuona Mungu kwa njia nyingine tofauti. Unajua imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini yapo. Si tunaamini hivyo? Na imani si jambo ambalo utaenda uwekwe na mtu, ni wewe mwenyewe unastahili uamini.
Ya kwamba Mungu yuko na unatembea kwamba Mungu yuko. Hujawahi ona huyo Mungu lakini unaamini ya? Lakini ukiingia kwa ile attitude ya ile doubting, ni kumaanisha kwamba hauna hakika na Mungu unayemtumikia aliyekuita. Bwana asifiwe. Haya, swali lingine, command to obey. Is there any command to obey here? Ni gani? Nani amepata ni wapi? Is there any command to obey? Kuna sheria fulani tumewekewa mahali pale tunastahili kuitii. Is there any command to obey? Siko rahisi sana. Hebu soma mstari wa 3 inasemaje?
Basi mimi nikienda kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili
Hiyo sio command ya kuobey. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema namna gani? Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Si ni sheria ya kutii hiyo? Ya kwamba anatuhakikishia ya kwamba anaenda, lakini kile anatuambia ukweli ni kwamba ni lazima aende, lakini atarudi ili mahali ako na sisi tuwe hapo. Siupige Yesu makofi hapo jamani. Sasa tuko kwa Bible study na ni devotional method tunaangalia kuhusu, na tutatumia sasa jina yetu ambayo tulisema ni Space Pens, na ili tuweze kuelewa Biblia vizuri. Haya, tuko example to follow. Si ni kweli? Mfano wa kufuatwa. Kuna mfano wa kufuatwa mahali hapa? Is there any example to follow? Kuna mfano ninastahili kufuata katika hili neno tumesoma? Huh? Hebu soma mstari wa 6 inasemaje? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila. Is that example to follow? Ni mfano mzuri wa kufuata ya kwamba hakuna njia nyingine. Ile njia ambayo tunastahili kufuata ni ya Yesu peke yake, na yeye ndiye atatupeleka kwa Baba. Bwana asifiwe. That is a good example to follow. Anatuhakikishia na sisi tumemuelewa Yesu, sasa tunaweza kumfuata. Bwana asifiwe. It is a good example to follow. Kwa sababu ya time, acha nikimbie kidogo tumalize hiyo chapter. Haya, prayer to pray. Kuna ombi la kuomba. Iko wapi? Ama ni gani? Kuna ombi ambalo unastahili kuomba. Wakati sasa unafanya Bible study, umesoma hiyo kitabu, kuna ombi unahisi ya kwamba hili ni ombi ninastahili kuomba. Ni gani? Mama John, unasema? Msiogope, tunaendelea kusoma na tutaelewa zaidi, si ni kweli? Kile ambacho tunastahili kujua, a prayer to pray iko chapter verse 1. Msifadhaike mioyoni mwenu. Anza kuomba Mungu akusaidie usiwe mtu wa kufadhaika, kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu na anasema ya kwamba, tusome mstari wa kwanza haraka haraka.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Hiyo ndio njia nzuri ya kuelewa na kufahamu ya kwamba nikimwamini huyu Mungu mimi sitafadhaika. So it is a prayer to pray. Kila siku naomba Mungu nisaidie nisifadhaike, kwa sababu ninakuamini na ninajua umesema ya kwamba nyumbani kwako kuna makao mengi. Unakuwa na ombi la kuomba katika maisha yako. Amen. Ili ukija kutufundisha, sababu hii inakusaidia, ukitufundisha pia imekusaidia. Tulikubaliana ya kwamba Bible study unatuambia kile ambacho kimekusaidia ili na sisi kitusaidie. Si ndio kweli? Haya, twende truth to believe. Sorry, tumeruka error to avoid. Kuna makosa tunastahili kuavoid hapa. Kwa hiyo somo ambalo tumesoma, is there any error to avoid? Soma mstari wa 5 haraka haraka.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Na si alikuwa amewaelezea kutoka pale mwanzo. In fact hata amewaambia msifadhaike mioyoni, muamini Mungu nami niwaamini. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, nimeenda kuandalia. Yeye ndiye anaenda kutuandalia. Kwa hivyo hii ni makosa moja ambayo tunastahili kuwa nayo katika maisha yetu, ya kwamba tusianze kudoubt aliyetuita. Tusianze kudoubt anayetuambia twende hivi, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Si ni kweli?
Jambo lingine, truth to believe. Kuna ukweli wa kuaminika mahali hapa. Is there any truth to believe? Iko wapi? Truth to believe.
6.
Sita.
Na verse 3 also.
Bas.
Na verse 3.
Na verse 3. Verse 3 inasema
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Amen. Na nyinyi muwepo. That is truth to believe. Aliyekuita ni mwaminifu na amekuhakikishia usifadhaike. Na amesema sasa ninaenda kukuandalia makao ili mahali niko na nyinyi muwepo. Si wamekuwa na Yesu kwa miaka 3? Walikuwa wameenda na Yesu vizuri, walihubiri vizuri na Yesu, na sasa anawaahidi siwaachi tu hivyo, nitaenda kuandalia makao, nikija nitawachukua muwepo. Kuna pia ukweli mwingine, si lazima tutoke na jambo moja pale. Kwa ile maswali unaweza toka hata na 2 na 3. Na si lazima upate yote tena, si tunaelewana hivyo? Kuna verses unaweza pata hata 2 ama, lakini hiyo itakusaidia ikupatie mwelekeo mzuri katika kile ambacho umeweza kusoma. Haya, kuna nyingine pia mstari wa 6 ambayo inasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa Haya.
Bila mimi.
That is truth to believe. Something to praise God for. Is there anything tunaweza kumtukuza Mungu mahali hapa? Huh? Kuna jambo la kumtukuza Mungu hapa? Hapa kwanza ni mingi. Jambo la kumtukuza Mungu kwa hii basi tumesoma.
Kutuandalia makao.
One, ameenda kutuandalia makao. Hiyo ni ya kwanza ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna shida, tunajua ya kwamba kuna mahali panaandaliwa. Jambo la pili, ametuonyesha njia ya kwamba yeye ndiye njia. Something to praise God for. Jambo la tatu,
Mahali niendapo.
mahali niendapo nanyi mtakuwa. Hili jambo la kumtukuza Mungu. Jambo lingine, usifadhaike moyoni. Ni jambo la kumtukuza Mungu kwa sababu haustahili kufadhaika, kwa sababu unayefuata ni mwaminifu. Simpigie Yesu makofi hapo bwana. So maswali yetu imefika mwisho. Kile sasa tunataka kuangalia baada ya kusoma hivyo, tunatafuta kitu inaitwa kichwa cha ujumbe wetu sasa. Si tumejiuliza haya maswali? Na ukumbuke unaandika hiyo wakati uko na kalamu na karatasi na kitabu na Biblia. Sasa unaanza kuandika. Sasa katika haya mambo ambayo tumeweza kuona, tunataka kupata kitu inaitwa theme. Theme. Iko theme nyingi sana hapo. In fact, baadhi ya maswali hata tumejiuliza nyingi zake hata ni theme. Si kweli? Sasa swali ni theme. Nani ako na theme yake? Ameona katika hiyo kitabu? Jesus is the way, truth and life. Hiyo ni theme ya kwanza. So ukitengeneza mahubiri yako Jesus is the way, truth and life, itakusaidia hata kuingia kwa vitabu zingine kwa sababu tayari umetoka na theme ya mahali pale. Haya, theme nyingine?
Msifadhaike mioyoni.
Usifadhaike. In fact, hiyo kwanza ni kubwa kwa sababu watu wengi huvunjika moyo wakati mwingi kwa sababu ya shida, matatizo, mambo ambayo wanaoyapitia. Unapowaletea ujumbe wa kutofadhaika, itawajenga na itawainua. Si tunaona hivyo? Tusifadhaike, Mungu yuko pamoja nasi. Anatuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Tusifadhaike. Theme ya tatu,
Ametuonyesha njia tuendapo.
ametuonyesha that Jesus is the way, truth and life. Ya kwamba unapokuja kutuhubiria unatuambia kwamba njia, in fact si wewe unatengeneza. Aliyekuja alitengeneza njia. Kwa hivyo hauhitaji kutengeneza njia yako, wewe ni kufuata katika nyayo ama hatua zile ambazo zimetengenezwa. Kwa hivyo there is a way. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo theme nyingine, don't be afraid, usiogope. Msiogope, msiwe na wasiwasi, kwa sababu aliyetuita ni mwaminifu na ametuahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi.
Ni mwaminifu.
Theme nyingine inasema hivi, do not let your heart be troubled. Usikubali moyo wako ufadhaike, kwa sababu yeye aliyeahidi yeye ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ingine, kuwa na matumaini katika Kristo, having hope in Christ. Praise the Lord. Haya, jambo lingine, I am the way, truth and the life. Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu hakika ni somo nzuri na naona kwamba tunazidi kulielewa, si ni kweli? Na linatujenga, tunahisi ya kwamba kuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiendelea hivyo, ninaamini ya kwamba tutasonga mbele, tutafika mahali ambapo Mungu anatarajia tuweze kufika. Simsimame na miguu yetu katika jina la Yesu.